Serikali imesema itawashughulikia wafugaji wote wanaofuga bila kuzingatia taratibu za ufugaji wa mifugo na wale wanyama ili kulinda afya za walaji. Akihutubia katika hafla ya maadhimisho ya Wiki ya utoaji wa Elimu ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa iliyoratibiwa na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO Nchini Tanzania, maadhimisho yaliyofanyika katika Shule ya Sekondari Kihonda, Kata ya Kihonda Maghorofani, Manispaa ya Morogoro, Mkurugenzi wa huduma za mifugo Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dkt. Benezeth Lutege Malinda amesema taratibu hizo ni pamoja na usafi wa banda la kufugia. Katika hafla hiyo, wanufaika wa mradi wa kudhibiti usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa kutoka FAO wamepata nafasi ya kuonesha shamba darasa la ufugaji wa kuku bila kutumia dawa zenye kemikali.
Mimi leo nimeshangazwa kuona kuku mwenye uzito huu kwa wiki 3. Lakini pia kuna watu wengine pia na inawezekana wameshangazwa pia kwamba inawezekanaje kufuga kuku kuanzia siku ya kwanza mpaka wiki 4, wiki 5 bila dawa yoyote. Na wakati sasa ukikutana na wapiga ramli atakwambia ukimfikisha tu siku ya kwanza, sijui kuna dawa ya kukausha kitovu, sijui kuna dawa sijui ya kufanya nini. Yaani kuku ana siku 2 amesha kunywa dawa kama 4 bila sababu za msingi. Sasa sisi ambao tumejua kwamba haya mambo yanawezekana, tushikamane, tupige kelele hadi wafugaji wote wenye mapenzi mema na nchi hii waweze kujua nini cha kufanya. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeokoa maisha ya watu wengi, lakini pia tumepata kipato. Sasa serikali imejitahidi kutengeneza mazingira mazuri ya kuwezesha wananchi wake kujipatia kipato kutokana na uwekezaji na kazi wanazozifanya. Lakini sasa hapa kati kuna watu ambao wao ni watu wa maslahi zaidi. Yeye anachoangalia, ameweka kuku wake pale, ameweka nguruwe wake pale, baada ya muda fulani apate fedha bila kujali hicho kipato anachokipata, je, kina madhara kwa wenzake ama kina madhara kwa taifa? Inakuwa sio kitu cha kuzingatia. Na hawa watu mimi mara nyingi nawaita ni kama wapiga ramli walioingilia tasnia zetu. Ndugu zangu wafugaji, serikali iko macho, imejipanga. Kuna wataalamu sasa wanaendelea sasa kutembelea shamba moja baada ya jingine, tunachukua sampuli, tunapima, tunaangalia. Na kama tutakamata watu wanaojihusisha na mambo yasiyokuwa ya kiutaratibu, hatua za kinidhamu na kiutaratibu zitachukuliwa. Lakini sisi tuwashukuru pia FAO kwa kupokea kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, kutekeleza azma ya Mheshimiwa Rais pamoja na sisi wizara kwa kuwafikia Watanzania wafugaji ambao wamejitolea kwa moyo pia kama vikundi hivi tulivyonavyo hapa leo. Ndugu zangu wafugaji, jambo hili la kufuga bila kutumia dawa ni jambo kubwa mnalolifanya. Kuna baadhi ya watu wanaweza wasione mnachokifanya, lakini kuna thawabu nyingine anazitoa Mungu mwenyewe, kwa sababu kwa kuzingatia taratibu hizi za usafi na mkatoa bidhaa nzuri ambayo haina kemikali, haina vijidudu, haina madhara kwa binadamu, mnaokoa maisha ya Watanzania wengi. Sisi tu tunahitaji kuingia kwenye ufugaji, kuzingatia taratibu za ufugaji, ili hata nyama ile itakapopimwa itakuwa haina masalia ya dawa, haina vimelea, iko safi, na tutakizi kauli ya Mheshimiwa Rais ya kuilisha Afrika na dunia nzima kwa protini safi itokanayo na mifugo na wanyama. Na kazi hiyo sasa vikundi hivi Imeanguka mikononi mwenu, kwa sababu tayari mmeona kwa vitendo kwamba tuna uwezo wa kufikia vigezo hivyo. Kuku huyu ambaye hajatumia dawa ana uwezo wa kuingia hata soko la Marekani, lakini ataingieje? Ni kwa sisi sasa kuongeza uzalishaji na kuambia watu kwamba sisi tuna uwezo wa kuzalisha sawa na viwango mnavyovitaka, na hizi kelele zinazotaka kutuchafua zisizokuwa za msingi kwamba huyu amelishwa kitu fulani, huyu amepewa nini, baada ya muda kelele hizo zitakwisha. Na nani wa kuzimaliza? Ni mimi na wewe, na hasa nyie wafugaji.